Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na tajiri kijana anajiita GK Chopper.
GK.
Kwenye bio yake hapa naona kuna King GK, King GK, Mfalme GK, businessman, visionary, genius GK.
Tayari sana. Sawa. Yeah. Ile ilikuwa inaitaka Genius Ginimbi eti.
Yeah, sijui.
Ilikuwa inaonekana ilikuwa inajiita Genius Ginimbi.
Sasa huyu ni Genius GK.
Majina ya kitajiri hayo.
Alafu hii ni philanthropist. Followers 126,000. Amefollow watu 16 tu, akiwemo mpenzi wake anayempenda kwa dhati, Zari the Boss Lady.
Rafiki yake kipenzi na Zari the Boss Lady. Zari hajakubali. Zari hajakubali kama ni mpenzi wake. Lakini kijana GK Chopa.
Genius GK
Chopa ya mipango.
anasema money in the bank, money on the way.
Hatari sana. Anakuambia this time I'm going to spend a million kwa ajili ya chai tu. Yeah. Kwa mambo ni moto sana.
Hatari.
Huyu mwamba kanapenda show off. Kanapenda kujionyesha umwamba.
Kama Kikimambi anavyosema. Aha, ameposti bwana hapa video akiwa na Zari the Boss Lady akiwa anamshikashika.
Zari kalizika.
Anamshikashika paja nini?
Yani
Anamshikashika uso, anamshikashika paja. Zari amelala kifuani.
sio mpesa mchongo yuko.
Yaani hata sielewi.
Zari naye anakaekea miguu nini? Karafiki mimi hapana. Ni rafiki yangu.
Alafu rafiki anashikashika paja, anashikashika nini?
Anashika upaja nini?
Ona hadi Zari amemtoa mkono.
Anataka kushika sehemu labda ambayo Zari angetoa jicho kama aminiko.
Hebu tuangalie jamani hapo video hiyo ambao wameweza kupost. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona Zari ambavyo amepuuza, ametulia, anakula ngoma mdogo mdogo.
Unakula ngoma mdogo mdogo. Security mko wapi? Siwaoni leo.
Wapo, si wako ndani.
Maanake kwa nje nini ulinzi wa kutosha.
Nje, hakikisha mtu aingie.
Yaani mwanako unaweza kupigwa risasi ambayo haijawahi kutokea. Yaani unapigwa ile magroli. Yale ya kulia wanyama. Ni hatari sana.
Ukipigwa na magrodi bora upigwe risasi.
Bora upigwe risasi. Yaani ile inasambaza hata ndugu yako anaweza wasijue huyu alikuwa ni yeye au sio yeye. Bora risasi inafumua tu sehemu nini, lakini ile glory inasambaza kama ni kichwa kibaki, kwa sababu ile glory ikipigwa labda kama mfano risasi itaingilia kwenye uso huku nyuma kidogo ndipo panafumuka, lakini sasa ile yenyewe inasambaza kuanzia yaani umepigwa bomu moja la hatari. Kwa ndo walinzi wa GK Chopper. Mpenzi ya Zari.
Kwa sababu alisema security yangu
Ni kali kuliko hata walinzi wa airport. Walikuwa mna wanampokea Zari pale, alafu walivyozunguka airport nzima huko. Akasema serikali imewaruhusu kweli mtawale hivi kiasi hiki jamani? Mbona jamani pesa hii inataka kututawala sana vijana. Kijana yuko vizuri sana.
jina yake ishatangulia.
Ya, kijana yuko vizuri.
Serikali iko pale lakini haiwezi kufanya kitu kwa Genius GK, King Chopper.
Watu wenye pesa. Unaona ana Maserati, si magari manini nini, kitambo sana. Sema, mshikaji hivi anaonekana na hela kweli au ni za mjomba lazima gari nipige picha. Lakini ndio hivyo, acha tuone itaishia wapi.
Eti mjomba ni lazima gari nipige picha.
Ya, kuna wale anko amekuja. Kwa hiyo anko inachuma funguo, anachukua pale nini, anaanza kupiga mapicha nini, kuonyesha. Kwa sababu unajua tajiri kwanza, matajiri kama matajiri. Kama sio pesa, kama ni pesa ya umepambana mwenyewe, unajua uchungu wake, unakuwa umetulia, yani huna zile mbwembwe nyingi wenye pesa. Lakini unacheka udogo jinsi alivyo na mbwembwe mara nini. Kwanza ingekuwa ni mtu kijana fulani ambao kana mikakati mingi, alafu kametulia tu, ka gentleman fulani hivi, kako smart, alafu kana pesa, yani sana hapo. Lakini hapo ukiangalia yani kenyewe ndo mapicha picha, machukua ma video kenyewe kako busy. Kijana matajiri kweli tunakuwaga hivyo.
Maana kwenye utajiri unazidi kutoka kwenye kikao tukakuondoa kabisa, maana utajiri wako unaonekana ni wa wasiwasi, ulikuwa ni wa kupewa. Sasa dogo chukua na hizi hapa, wasimamie mali za mjomba wako. Yaani uko vizuri, lakini
Wasa kwamba mambo ni moto huku jamani, Mange Kimambi. Njoo ujione.
umeiva mengine.
Huyu hapa mwingine sasa.
Ya kashapata followers hapa tayari, kama mimi nishakuwa star 10 na Tanzania watafuta umbea. Ukuta okay,
Wakisha achana na Zari, au followers ndio wataona hawana michongo, kwa sababu hawatakuja kucomment, hawatakuja kufanyaje.
yani hata kuja tena ya kabisa yani.
Na sasa hivi hawa followers wameenda wapi?
Vipi? Na followers wengi hivi afu mbona hata watokei? Followers 200,000 au 100,000 na kitu lakini hawatokei. Wapo watu wamekuja kufuatilia, wameshakujua jina ni fulani, GK Chopper, na wewe ni mtu wa Uganda. Kwa hiyo wanataka kujua taarifa zinazoendelea kati ya Zari pamoja na wewe. Ndio maana wapo asifu kwenye page yako ya Instagram wamejazana, lakini sio kwamba wana michongo na wewe.
Kwa usijidanganye, utaposti video, utaposti biashara.
Watanunua. Wataanza kuwa umeishiwa, umeanza kutangaza socks, kumbe kwa nini wale mashabiki zangu hawa ni wananielewa, kumbe hakuna anayekuelewa hata mmoja. Kaa kwa kutulia. Ni hatari, pamoto sana.
Sawa sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, unawezaje kuwa na mramba midomo kama huyu aisee? Sasa
Kapenda yeye jamani.
kapenda mtu ukipenda haoni kasoro ya mtu.
Mwache. Ya kabisa.
Huwezi kuona kasoro ya mtu. Yaani kila kitu ambacho atakifanya anaona kawaida.
Kweli kwa maana ni kawaida ya.
Alafu kama ni kulamba midomo, ameishi na Diamond miaka mingi.
Ya miaka mingi kwa watu kidogo tu anakuwa anajilamba lips, anafanya hivi si nini kidogo analamba, maisha yanaenda kama kawaida.
Mlamba midomo za hata.
Kwa hiyo ashawazoea kwa sababu Monde ilikuwa hivyo nini, ndio maisha yanavyoenda. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, Zari, mimi nakukubali sana, endelea kwa raha zako. Kwa sababu kwamba wataelewa tu kuwa wewe umefika Kigoma mwisho wa reli. Kwa sababu kwamba this love is great. Kwa sababu kwamba nakupa ushauri Zari, Tiffah ndiye mtoto mtukutu anayetaka sana babake. Huyo mtoto akikusumbua mwambie babako ndio babako alikufa hata kusumbua tena. Watu ni wajinga.
Kwa maana yake Tiffah ndo atakuwa anamsumbua akishamuona akiwa na huyo mwanaume. Nataka baba.
Tunataka baba.
Achana na huyu mtu si nini. Namwambia msho wenu jamani. Sasa namuua baba anamuona kiasi kwenye mavideo.
Kwa sababu kwamba true love. Alafu kuna wanawake wa hivyo wajinga.
Ya mbona waga wazazi wa watu wengi mno. Wengi mno yani.
Babako shakufa.
Shatoka.
Mtoto anakata tamaa.
Anaacha kuulizia. Alikuwa ameenda si nini alipata ajali, lakini akija kujua ukweli baadaye.
Mama yake anakuja pia kufa, bado yeye mtoto wake alimwambia, mtoto anaanza kuona mimi yatima.
Ya, kumbe babake yuko sehemu.
Kumbe babako yupo.
Kweli.
Kwa sababu kwamba mweke Tiffah karibu sana na babake huyu wa kambo ili amsahau babake mzazi, la sivyo.
Una kazi ya kujielezea.
Sasa kwamba new couple in Africa. Kwa sababu kwamba mbu baby wa baby na Zarina hiki ni Kiganda.
Baby ya Zari hiyo. Kwa Zari the Boss Lady hapo wale kwa mfano daktari wanakiona hivi sasa, hilo Zari naye kashazidi huyu. Banduka bandua yani kidogo tu anaweka kingine. Weka kingine. Oh, jamani hatari.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.